Sana mkuu huyo wa polisi. Nyie mmepofushwa na siasa duni hata hamjali tena usalama wenu na ule wa watoto wenu. Aka, mambo ya kuchomewa nyumba ni siasa duni. Sauni alitamka kwa hamaki. Hivi ndivyo mnavyoongea na watu waliodhulumiwa? Sasa mnataka niwabembeleze ili niwalinde? Hatuna haja ya ulinzi tutalindwa na Mwenyezi Mungu.
Tokomea, Sauni aliyekuwa ndani ya hema alisema kwa sauti. Mkuu huyo wa polisi alirudi na watu wake. Wakati wote Lonare alikuwa amenyamaza jii akitazama sinema hiyo ya majibizano. Mwishowe alimwambia Sauni, dunia ni tambara bovu bovu sana. Ukivuta utachana, acha waende zao.
Hapo umesema ukweli. Heri ya mrama kuliko ya kuzama, aliongezea Sagura aliyekuwa mtulivu pia wakati huu wote.
Mangwasha alisaidiwa na vijana wachache kukita hema lake karibu na yale ya wenziwe. Alichoka sana kutokana na vurumai ya siku nzima. Wanawe pia walikuwa wamechoka mno. Aliwapa chakula cha msaada walicholetewa kisha kuwalaza kwenye majavu waliyoletewa na wasamaria wema. Alipokuwa akifikiria juu ya hatima yake, wazo la ile barua ya Mrima aliyoipata katika vitu vyake lilimjia. Alikwenda mbio akaichukua kutoka katika akali ya vitu alivyobeba. Aliifungua tena akaanza kuisoma kwa tua. Sasa alikuwa amemakinika zaidi. Hakutishwa na lolote sasa. Alijua vijana mabarobaro waliowalinda. Alitulia kwenye jamvi akaanza kudondoa yale maneno yasiyozingatia sharuti za uandishi. Barua hiyo fupi ilisema.
Mrima, nafurahi mi kitumbua chako mini wako njugu karanga. Naona vizuri wanipa pesa kila siku, unipe mahaba, mi nakupenda. Kama muhogo wa nazi wa mfaume wangu unipeleka kunioa. Mi nafurahi nakupenda kama halua.
Mangwasha alisoma tena na tena. Alijua barua hiyo ilitoka kwa mwanamke. Mwanamke ambaye Kiswahili si lugha yake kutokana na jinsi alivyoandika barua. Mwishowe alishusha pumzi akasema, hakika shingo hubeba vyombo, lakini moyo hubeba mambo. Tena makubwa. Mrima amemkumbatia chui. Hajui chui ni rafiki wa kukumbatiwa. Mwishowe atafukarishwa asalie kuguguna vifuu. Hajui dunia ni rangi rangile. Acha aendelee kuwabusu nyuki. Siku akiumwa sawasawa, atarejea papa hapa akiramba majeraha. Aliitazama tena ile barua fupi akasonya na kutamka, ikiwa wanawake aina hii watamwandikia upuzi kama huu inamaanisha nini? Alijua jibu, hakuwa na haja ya kulitamka. Alikumbuka maneno ya babake aliyotamka kila mara baada ya kushuhudia kashfa zilizohusu pesa huko kwao. Pesa huzuzua mtu. Pesa hubadili tabia hata ya aliyedhaniwa kusaliina. Zikaumbua utu wake akasalia suruale mtu tu. Ndiyo maana wasemao husema, pesa ni sabuni ya roho. Maneno haya yalipiga mwangwi akilini mwa Mangwasha kila alipowazia pesa.
Wenyeji wa Matango walipiga kambi katika eneo hilo kwa siku mbili mfululizo bila tatizo. Walisubiri serikali iwape mwelekeo wa kujua hatima yao. Alfajiri kuamkia siku ya tatu, wenyeji walipigwa na butwaa.
Vijikaratasi vyenye maandishi ya kuwataka waondoke mahali hapo vilitapakaa kila mahali. Waketwa walishauriwa kuondoka kwani ardhi hiyo ilikusudiwa kujenga soko kuu la wachuuzi. Ujumbe haukusema soko hilo litajengwa na kina nani. Ujumbe huo uliwakasirisha sana.
Wale panya wamesharudi katika makao yao tena. Sijui ni viumbe wa aina gani hao, Mtemi Lesulia alimwambia Sagilu. Huyu alimpotelea Ikulu.
Nimemtuma Sihaba kukagua ujenzi wa ua leo, Sagilu alieleza. Cheti cha ardhi wamepata? Usajili mheshimiwa. Kila kitu kinashughulikiwa, Sagilu alitamka. Kwa vyovyote vile, hakikisha kwamba jalada la ardhi hiyo halitapatikana. Sawa? Sawa.
Mtemi Lesulia hakujali kutafakari ili kujua maana ya uongozi kwa raia wake. Katu hakujua kwamba uongozi hauna misingi yake katika vitisho bali katika ushirikiano miongoni mwa watu. Aidha, hakubainikiwa kwamba uongozi hauna misingi yake katika utawala pekee. Haikubainikia kwamba uongozi ni uhamasishaji wa umma ili kutatua matatizo yanayokabili.
Baadaye, Sagilu aliondoka Ikulu akaelekea Matanga. Alitaka kupata habari zaidi kuhusu mipango ya Lonare. Alipokaribia, aliona umati mkubwa wa watu umezingira gari moja jekundu. Gari hilo lilikuwa limeteketea nusu. Moshi bado ulikuwa ukifuka taratibu. Sagilu alipatwa na mshtuko. Alianza kubobokwa. Yuko wapi dereva? Na yule msichana wamempeleka wapi? Wako wapi wote? Watu walimwangalia tu, hakuna aliyemjibu. Alipokuwa akizunguka, aliona kiatu kimoja chekundu karibu na gari hilo. Mara moja akatambua ni cha Sihaba. Hapo alipatwa na kiwewe. Alivumburuka akaondoka mbio kwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Alipofika huko, hakuamini macho yake. Alimwona Sihaba akikokotwa ndani ya afisi na polisi wawili. Mkononi ameshikilia vile vijikaratasi vilivyotawanywa pale Matanga. Umati mkubwa ulikuwa mahali hapo na ulizidi kutanuka. Watu walikuwa wamepandwa na mori. Walipaaza sauti wakisema, aachiliwe ili wao wenyewe wamwadhibu.
Itakuwaje mwanamke huyu atumwe na mtu kusambaza vijikaratasi? Huyu ni kibaraka wa mtu fulani wala si serikali, alisema mtu mmoja aliyepandwa na mori.
Leo tunataka kujua mbivu na mbichi. Atuambie ardhi ni ya nani hasa. Mwingine alidakia. Kila mtu alikuwa na lake la kusema. Maswali yakazidi na hakuna aliyekuwa na jibu. Sihaba alifunga kinywa. Hakutamka lolote hata baada ya kushambuliwa na wenyeji wa Matanga. Alifungiwa ndani. Watu wakalazimishwa na askari waende zao hadi uchunguzi ufanywe. Miongoni mwao alikuwa Mangwasha na rafikize. Mangwasha alipomwona Sagilu mahali hapo, moyo ulimwenda mbio. Alimfuata pamoja na kundi la watu. Sagilu alipowaona wakimjia, aliingia ndani ya gari lake akatoka mbio.
Mzee yule anajua yote yanayoendelea. Ni hasidi mkubwa, Mangwasha alimwambia Mbungulu baada ya kuondoka kutoka pale.
Nikupe ushauri dada, kaa mbali naye kwani yule ni moto wa kuotea mbali. Ukimfuatafuata anaweza kukutendea mambo mabaya. Kumbuka una watoto ambao wanakuhitaji, Mbungulu alimwambia. Mangwasha aliguna na kutamka neno.